Shikeli yetu ya 12 ni huyu bwana huyu. Huyu bwana ambaye anaitwa Nasratun Dakhila. Huyu Nasratun Dakhila wa kinyume wake ni Nasratun Kharija. Kwa shikeli ya Nasratun Kharija wa kinyume wake pia ni Nasratun Dakhila. Huyu ni wa 12. Na shikeli yetu ya 13 ni huyu bwana huyu ambaye anaitwa Tariqi. Hii Tariqi ndio shikeli yetu ya 13. Shikeli yetu ya 14 ni huyu bwana huyu. Huyu bwana anaitwa Qadbun Kharija. Hii shikeli inaitwa ni Qabdatun Kharija, sawa, ambayo shikeli yetu ya 14. Shikeli yetu ya 15 ni huyu bwana huyu. Shikeli yetu ya 15 ni hii, na hii shikeli inaitwa ni shikeli ya jamaa. Shikeli ya jamaa ndiyo jina lake. Na shikeli ya jamaa anakinzana na nani? Shikeli ya jamaa anakinzana na tariqi, na tariqi anakinzana na jamaa. Yani jamaa ni kinyume wa tariqi na tariqi ni kinyume wa jamaa. Shikeli yetu ya 16 ni huyu shehe huyu hapa. Huyu anaitwa Qabdun Dakhila. Qabdun Dakhila. Qabdun Dakhila wa kinyume wake ni nani? Qabdun Dakhila wa kinyume wake ni Qabdun Kharija, na Qabdun Kharija wa kinyume wake ni Qabdun Dakhila. Naam. Hivyo basi mpaka hapa tunakuwa tumefahamu maumbo ama shikeli zote 16, kwa maana ya kwamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Zote zinakuwa zimekamilika, kwa sababu haya maumbo ama shikeli ni ngapi? Ni 16. Hazitakiwi kuzidi wala hazitakiwi kupungua. Lakini tukumbuke kwamba awali nimekuambieni kwamba lengo la mimi kuanza kuelezea haya maumbo ama hizi shikeli ni kuweza kufahamu kila umbo jinsi lilivyo na jina lake, kwa sababu huko mbele tutafika kwenye masomo ambayo yatatupa mifano. Kwa hiyo yatakapokuwa yanatupa mifano, hiyo mifano itakuwa inarejelea kwenye maumbo haya, kwenye moja ya maumbo haya. Sawa eh? Kwenye moja ya maumbo haya. Na haya maumbo hapa tunapoyaona, haya maumbo hapa tunapoyaona kama jinsi nilivyoandika, kitu nukta ya pili, kama jinsi nilivyoandika, mimi nimeandika kama moja ya riwaya, kama moja ya mapokezi ya namna ya kuandika hilo umbo. Lakini namna ya kuandika haya maumbo, kuna namna nyingi sana ya kuchora haya maumbo. Sawa, kuna namna nyingi ya kuchora haya maumbo.